Walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika, watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana.
Chilling at Mwalimu Nyerere International Airport, Dar es Salaam, where the three of us have been detained awaiting deportation. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet Uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa, this is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua.
Aluta continua.
Identify yourselves. Identify yourselves. Nyinyi ni akina nani? Thank you. Let me handle it. No, don't give my voice. I'm your guest. I'm going to be nothing your hotel. I'm your guest. No, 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 no. Who are they? Identify yourself.
Tanzania imezuia ufikiaji wa X, shirika la uangalizi wa mtandao wa NetBlocks liliripoti siku ya Jumanne, saa chache baada ya akaunti ya jeshi la polisi ya nchi hiyo kwenye mtandao wa kijamii kudukuliwa. Data ya NetBlocks ilionyesha kuwa X ilikuwa chini katika watoa huduma wakuu wa huduma za mtandao wa Tanzania, Halotel, Airtel, Liquid, Telcom, Habari Node and Vodacom. Vipimo vya moja kwa moja vinaonyesha kwamba X ama zamani ambayo ilikuwa inaitwa kama Twitter imekuwa haipatikani na watoa huduma wakuu wa mtandao nchini Tanzania. Tukio hilo linakuja wakati akaunti ya polisi iliyoathiriwa ikidai kuwa rais amefariki na kuudhi uongozi wa nchi. Mfuatiliaji wa uhuru wa mtandao wa London alisema katika sahihisho la Maston dakika chache kabla ya saa 9 usiku. Ncha ya X ya jeshi la polisi la Tanzania iliathiriwa mapema Jumanne na kuanza kuchapisha taarifa za uongo kama vile madai kwamba Rais Samia Suluhu amekufa. Akaunti hiyo ya zaidi ya wafuasi 470,000 na hata ilitangaza moja kwa moja. Mamlaka baadaye ilipata udhibiti wa akaunti hiyo na kusema walikuwa wakiwafuata wahalifu. Udukuzi huo ulikuja wakati wa machafuko dhidi ya utawala wa Rais Samia Suluhu baada ya wanaharakati na mawakala kadhaa wa Afrika Mashariki kufukuzwa nchini na wengine kukamatwa baada ya kusafiri nchini humo kuangalia kesi ya uhaini ya kiongozi wa upinzani Tundu Lissu Jumatatu. Mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwenzake wa Uganda Agather Atuhaire walikamatwa jijini Dar es Salaam na watu wanaoshukiwa kuwa maafisa wa kijeshi siku ya Jumatano na bado hawajulikani waliko. Hii ni licha ya mawakili wao wa Tanzania kufahamishwa kwamba wawili hao watafurushwa kulingana na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International. Kukamatwa kwao kulifuatia kuzuiliwa na kufukuzwa kwa kiongozi wa PLP wa Kenya na waziri wa zamani wa sheria Martha Karua, aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga, mwanachama wa baraza la wanasheria humu nchini LSK Gloria Kimani, pamoja na wanaharakati Lynn Ngugi, Hanifa Adan na Hussein Khalid. Walizuiliwa wakati wakitua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam Jumapili na Jumatatu kwa ajili ya kusikizwa kwa kesi ya Lissu. Rais Suluhu Jumatatu alisema wanaharakati wa kigeni Hawataruhusiwa kuingilia masuala ya Tanzania. Tumeanza kuona hali ambayo wanaharakati kutoka nchi ndani eneo letu wanajaribu kuingia na kuingilia mambo yetu, Hassan alisema katika hotuba yake kwenye televisheni wakati wa uzinduzi wa sera mpya ya mambo ya nje ya nchi. Suluhu ambaye wakosoaji wanamtuhumu kuirejesha Tanzania katika zama za mtangulizi wake John Magufuli, alivitaka vyombo vya ulinzi na usalama kutoruhusu watu wasio na adabu kutoka nchi nyingine kuvuka mipaka humo nchini. Ndizo taarifa za hivi sasa. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Hii ni RN Media, huku wengine wakisema kwamba udukuzi huo ulitekelezwa na Wakenya. Nitakuwa narejea na matukio mengine zaidi, sikwende mbali. Hapa ndipo nyumbani, kituo nambari 1 kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani.